Wasikilizaji watukufu, karibuni tena katika kipindi chetu Funzo Fasihi. Huyu ni Faraji Dumila na hii ni Radio Salam. Tungali tukimchunguza au tukimweleza au tukisoma au tukiyafafanua maisha ya Saidina Musa tokea alipozaliwa mpaka alipokufa. Manake amepambana na vituko tungu nzima. Kuzaliwa kwake pia kulikuwa ni wakati ambao vituko vya vitoto vya kiume kuuliwa uliwa, naye ndio mwaka maskini aliozaliwa. Kuzaliwa kwake kulimtia huzuni kubwa sana mamake, akawa hajui la kufanya, amtupe au abakie naye au ngojee aje hao wenye kutukua watoto na kuwaua wamtukue. Lakini Mungu akampa ilham, akamwambia nenda kamtupe mwanayo katika mto ule wa Nile, na sisi tutakulindia mwanao, tutamlinda na tutambakisha mpaka awe kiongozi katika huu, awaokoe Waisraeli wenzako. Ile ilham ingawa amekubali kuifanya, lakini aliifanya kwa unyonge na unyenyekevu, akasema ah, alhamdulillah, akamtupa. Akamtupa pale, akamtia katika kiji kama kijahazi chaolea mara pakapita nani? Pakapita wale wafanyikazi wa Firaun, hasa ule ambaye mara nyingi huwa pamoja na mkewe Firaun, Asia. Walipomwokota kijana, wakaenda naye nyumba, yani kasri ya Firaun. Alipopatikana pale, Firaun akataka pale pale auliwe, lakini Bi Asia huyu akamwambia haina haja, sisi hatuna mtoto, tutamfanya mtoto wetu hapa ngani anipumbaze, mimi sina mtoto. Akamrai mrai, Mungu akamtakabalia, akakubali, akalelewa pale. Alipokuwa alelewa pale, wajua mtoto mdogo ukiwa unampakata au unamshika hivi na ukiwa una kitu, wajua ule udaku wa watoto, yani curiosity ile. Huyu Firaun alikuwa na nini? Na madevu. Katika vile akashika na madevu akavuta hivi, sikwambia huyu, angalia, anza huyu, anza kunitakua ndevu zangu. Akaambia huyu mtoto mdogo maskini ajuaje kama yeye akutakuwa yeye mwenyewe ajitezea tezea tu, anaona hizi ni vitu vya kutezea tezea. Wajua watoto wataka kila wakionacho wakishike au wakitezea tezea. Akaambia basi kama humjaribu, hebu tutamjaribu kama huyu mtoto ni mbaya au ni mzuri. Akawekewa nini? Akawekewa tende na moto, kijekaa manekaa ambalo lawaka. Haya, alipowekewa pale sasa, wateza teza, akipelekwa kule akataka kutukua ile nini, kutukua ile tende, lakini Jibril akaubeta ule mkono ukaenda kwenye moto, kwenye kile kaa. Akikwambia bwana, mtoto hajui baina ya kaa wala tende. Haya, hii pia ikawa ni changamoto kwake maskini Musa. Musa akaendelea na hivyo mpaka akawa mkubwa. Alipokuwa mkubwa, aona vile Maisraeli wanavyoteswa na Firauni, akawa watembea tembea karibu na mwisho wa mji kule, akawaona watu wawili wagombana, wapigana maereka. Katika kupigana maereka, yule mmoja akawa karibu kutaka kumuua yule Muisraeli. Yule akaenda kutaka kuamua, akamvusha yule Mkipti yule ambaye kwamba ni jamaa yake Firaun. Yule bwana akafa. Alipokufa, zani kubwa sasa hiyo, changamoto kubwa ishampata. Haya, katika vile vile maana kishaona nkufa sasa tufanyeje? Akajuta sana, lakini hana la kufanya, ashakufa. Alipokuwa nkufa sasa, baada ya siku tatu pakatokea mkasa kama huo, ambapo yule bwana Akataka yule alikuwa kupigana, akataka tena kupigana. Alipokuwa anataka kupigana sasa akamshika yule alitaka alimuokoa, akataka kumshika kutaka kumpiga naye. Akamwambia, we jana unaua na leo utakuwa tena, kwa kazi yako nkuua tu. Kwa bahati nzuri wakatana. Alipokuwa watana pale, haikupita muda akatokea bwana mmoja. Maki kule askari walikuwa wanatolewa kumsaka Saidina Musa kwamba huyu ni muuaji, mtafuteni mpaka mumpate. Alikuwa hajulikani aliko. Kwa bahati nzuri alikuwako Mkipti ambaye kwamba amini, kwa sababu wakuhusiana zaidi na Asia yule, aamini kama huyu mwana atakuwa mwana mwenye kuleta ufanisi au maendeleo au kutuletea ucha Mungu. Katika kwenda kule akamuona Saidina Musa, akaambia, kwa hisani yako ondoka, toka mjini hapa, watu askari wanatolewa kuja kutafuta wewe kukuua au kukushika kwa sababu ulimuua mtu wao. Lo, Saidina Musa hakuna la kufanya, akaona afadhali akimbie, awe fugitive. Haya mateso haya hajui aendako maskini. Akaendea, Mungu akajalia, akamwonyesha njia ambayo ikamfikisha mpaka pale Madian, mji ambao yuko Saidina Shuaib. Alipofika pale karibu na kisima, unajua huko ni mji wenye ng'ombe wengi na punda na make wanyama ambao miongoni mwao ni mbuzi na ng'ombe. Akaona ng'ombe na mbuzi walishwa pale, na upande mwingine kuna vijing'ombe na mbuzi vidogo vidogo pale, hapati yale maji hayapati. Akawaona wasichana wawili, wale wasichana wawili akawauliza, mbona mko hapa nyinyi hamwendi? Akaambia, sisi tuangojea wale waondoke tupate na sisi kunyesha kidogo, na hataweza maana ni yale yaliyobakia bakia tu. Hebu tusangae kidogo kisha tupate kuendelea. Utaona kwamba Saidina Musa tokea udogoni mwake mpaka maisha yake yalipoendelea kuna vituko vingi sana. Hata zile viso vilivyomo katika Qur'ani ni vingi kuliko vya mitume wengine wowote. Ndio ikasemekana iko katika Qur'ani jina lake latajwa zaidi ya mara 330. Utaona kwamba manake kila afanyalo lilikuwa ni jambo ambalo lataka kumwokoa au kuokoa watu wake au kuwaletea uaminifu kwa muamini mtume na kuepusha wale watu wake na nani, na Firauni. Hilo likamfanya sasa, kwa bahati nzuri wale watoto alipowasaidia wakarudi nyumbani, hakumwambia lolote. Walipokwenda kwa baba yao akamwambia, bwana, tunkutana na bwana mmoja, mbona mkuja mapema leo? Akamwambia, alhamdulillah, tumpambana na bwana mmoja pale, ana afya, mtu mzuri sana. Alipotuambia atusaidie, akatusaidia, akatufukulia maji yale, mbuzi wetu akanywa akashiba. Ndio leo tukaja mapema na hawa mbuzi wamfurahi sana. Baada ya muda kidogo akamwambia, basi baba, hebu hatumchukui huyu awe mtumishi wetu, manake hanapokwenda, yani ni mkimbizi, manake atoka kwao hajui aendako. Amfika hapa na antusaidia, pengine huenda akazidi kutusaidia kwa kutuchungia hawa mbuzi wetu, malisho yetu. Basi Saidina Shuaibu Mungu akamtia ilhama, akamwambia nendeni kamleteni huyo bwana. Akaenda akaletwa. Alipokwenda kuletwa pale akamwambia, je bwana, kuja basi usitie taharuk, sisi tutakuweka hapa, tutakulinda na utaepukana na hayo maovu ambayo kwamba ilikuwa yamekukabili kutoka kwa huyo Firaun. Akakubali. Alipokubali, baada ya siku mbili tatu, alipomwona tabia yake nzuri na mtu mwaminifu na haangalii mambo ya watu, angalia lile aliombewa kufanya akafanya. Akaambia, basi nataka nikuoze baina hawa wasichana wawili, mmojawapo au mtague umuoe, na mahari yake itakuwa nkunitumikia mimi kwa miaka 8, na ukitaka kuzidisha miaka 2 iwe 10, he wallah tutakukubalia.
Saidina Musa akakubali hilo, akafanya utumishi kwa uaminifu na kwa unyenyekevu. Miaka 10 ukapata na watoto pengine. Haya sasa ilipofika sasa akasema afadhali sasa mimi miaka 10 nishaitimiza. Akamwomba Saidina Shuaibu ile kwamba sasa afadhali nduzi kwetu, pengine hasa mambo yatakuwa yashabadilika na hawa jamaa pengine watakuwa washasahau. Yaani akampeleleza yule bwana akakubali, akamwambia akabaaga kwa vizuri, wakaja nao. Wakaja katika safari yao, ilipofika usiku, ubaridi na baki maafa yampata. Kwa mbali akaona kitu kama moto hivi, akaambia mkewe na watoto wake wale kwamba naona moto kwa mbali, hebu nende nikaufuatie, pengine utatufaa kututia ujoto lile ambalo litatuepusha na ubaridi huu ambao kwamba umechacha. Mkewe maskini akamkubalia, bakenda bwana. Alipokwenda pale, ukawa ule moto si moto, lakini ni aina ya mwangaza mkubwa sana. Pale alipofika akaambia, ewe Musa, umfika katika mlima huu mtukufu Saina ule, vua viatu vyako na usikize amri yangu. Akavua viatu akasikiza amri yake. Mtu hapa sasa, hapa ndipo akaanza kuelezwa kwamba huyu Saidina Musa ndiye msemaji aliweza kusema na Mwenyezi Mungu, yani kuongea na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia, wewe utakuwa kwanza akamuuliza, je, untukua nini wewe? Akamwambia, ninachukua fimbo hii. Fimbo hii ya nini? Akaambia, fimbo hii yangu ya kukatakata manyasi haya ili mbuzi wale na maaribu ukhra kina na maazimio mengine ambayo kwamba yakitokea nitafanya. Akaambia, basi hiyo tukua fimbo hiyo, nenda kwa Firaun, kwa sababu huyu Firauni ampita mipaka ya kutaka umungu. Ukenda kule sasa, Saidina Musa akasema, lo, mimi nitaweza kumkabili baba hili Firaun? Lakini akamwambia, akamuomba Mwenyezi Mungu, mimi naona peke yangu pengine sitaiweza kazi hii. Sasa basi nitague, yani niunganishe mimi na Harun ndugu yangu huyu awe ni mwandani wangu katika kwenda kumkabili Firaun. Mwenyezi Mungu akamkubalia. Wakawa wangapi sasa? Wawili, yeye na nduguye, wakawa wasaidiane kwenda kumkabili Firaun kwa mateso anawatesa kwa kuwafanya watumwa Maisraeli mali Mayahudi na yeye kujinaki kuwa ni Mungu. Haya, kabla hajakwenda akajua hii kazi kumkabili huyu na kuongea naye itakuwa ni kazi ngumu sana, yataka usemaji wa ufasaha na uhodari wa kupita mpaka na usoteteleka. Akamwomba jambo nyingine, akamwambia, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waona, ukitaka kusema na mtu kwanza ataka ujue wasema namna gani na wao, maanake ule ufasaha uweko na moyo wako ukunduke, yale utakayoyasema yalo mema yawe katika moyo wako, kifua chako kile, ili wapate kuyafahamu na kuyaandama. Mwenyezi Mungu akamkubalia pia hilo. Kila analomuomba ambalo ni la sawa, Mwenyezi Mungu humtakabalia. Hebu tukome hapa leo ili tupate kuendelea kueleza visa vya Saidina Musa na vile alivyoendesha utume wake katika njia mbalimbali na vituko tofauti tofauti. Huyu ni Faraji Dumila akiwageni kwaherini. Sawa?